Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Umejiandaje na sherehe za Pasaka? Kila mtu ni mshindi wa tatu mzuka katika msimu huu wa Pasaka.
Yes, wakati wewe una enjoy ngoma tatu za Darassa, inabidi tu unajua kwamba kulikuwa kuna mikono mikali sana kutoka kwa ABBAH Process ambayo ilifanya hicho ambacho unakisikiliza sasa hivi. ABBAH, inakuwaje?
Poa poa, mambo.
Hongera sana mwanangu, ngoma zote tatu na zote ni zimepenya, ni kali sana.
Nashukuru, nashukuru.
Niambie project ilikuwa ina ugumu kwa kiasi gani kuifanya kuanzia mwanzo mpaka hapa ambapo sisi tumeisikia na tunaienjoy?
Mimi nadhani ugumu haukuwepo kwa sababu ndo kazi zetu za kila siku. Challenges ziko, ndo maana tunasema ni kazi. Unajua kazi bila challenge hakuna kazi, lakini ndo vile vile vitu kwamba labda time inatukaba kidogo. Nadhani challenge vidogo dogo, kurekebisha rekebisha, challenge ya collaboration, nani atafaa, nani hafai, kina na kipi kizuri, kipi kibaya, upi mstari wa Darassa mzuri, upi mbaya. Yaani hizo marekebisho yale yale, kazi zile zile ambazo yani vitu vile vile ambavyo tumezoea kuvifanya. Kwa hiyo nadhani hakuwa na kigumu. Zilikuwa ni challenge tu ambazo zilikuwa zinafanya kazi kwa nzuri kama hivyo ambavyo imekuwa. Yes.
Na idea za kutoa ngoma tatu na zisiwe EP, zote ziwe kama solo, I mean, ziwe single art songs, ilitoka kwenu, ilitoka kwa Darassa mwenyewe, ilitoka wapi?
Yes, ilitoka kwa Darassa wenyewe. Sisi kama management tukakaa tukaona kwamba ni wazo zuri kwa sababu tunashauriana kwa wote, tunakuwa na mawazo. Kwa hiyo nadhani Hanscana alitoa hilo wazo, tukalipokea wote tukaona ni sawa. Hanscana alitoa hilo wazo, yeah. Tukaja tukalichambua tukaona ni jambo ambalo litakuwa lina maana kwetu, tukathubutu kufanya.
Ngoma amefanya ngoma nyingi sana kwa mujibu wake na kwa mujibu wa vile ambavyo mlikuwa mkisema. Kwa nini mlichagua hizi tatu ziende sasa hivi zote kwa pamoja na sio nyingine?
Ni kwa sababu ukisikia miziki yote ni miziki mitatu yenye sound tofauti tofauti. Kwa hiyo ni kama buffet. Kuna maharage, kuna mwingine anapenda mboga za majani, kuna mwingine anapenda nyama, sio? Kwa hiyo tumetoa hivyo ni kwa sababu ya mwenye kupenda maharage atachukua maharage, mwenye kupenda nyama atachukua nyama nyama, mwenye kupenda mboga mboga atachukua mboga mboga. Kwa maana kwamba wapo watu ambao wakisikia leo wataipenda moja kwa moja mara moja. Wengine watasikia tumepoteza wataipenda mara moja. Wengine watasikia relax wataipenda zaidi. Kwa hiyo nadhani hiyo ni kwa sababu ya mtu mwenye kupenda chochote katika washabiki zetu ambao wanapenda muziki mzuri, wadau wa muziki mzuri. Kila mtu atapika kitu ambacho anadhani ni chakula kinafaa kwenye sahani yake. Unaelewa? So hiyo ndo nadhani ndo ilikuwa point kubwa.
Nadhani sasa hivi tukimwongelea ABBAH basi tunaiongelea Hanscana Brand kwa sababu mmekuwa mkifanya kazi kwa pamoja. Humu ndani kuna wasanii, kuna mtu kama Marioo, tuna Darassa this time, lakini pia tuna Maua Sama. Na Maua Sama ni moja kati ya watu wamekuwa quoted sana tangu ameachia hiyo quote, amekuwa so mute na watu wanajiuliza what's going on.
Mimi nadhani ni mipango. Hata Darassa pia kulifika wakati akakaa kimya, nao ametoka, tunamuona, tunafurahi, tunaona ngoma zake mpya zinareleasiwa. Nadhani akiwa kimya ni kwa sababu labda ya maamuzi au taratibu za management katika maybe kuboresha vitu fulani katika ufanyaji wa kazi. Kwa hiyo nadhani kuwa kimya tusiogope sana. Tusubirie tu vitu ambavyo muda wake hautotajwa, lakini kutakuwa na vitu vizuri vitakuja mbeleni.
Kuna uwezekano akakaa muda mrefu kama ambavyo alikaa Darassa.
Hapana, hapana. Mimi nadhani tutegemee kazi yake kutokea muda wowote kutokea sasa hivi, tutegemee kazi zake. So yes, siwezi kuambia lini, lakini tutegemee kazi zake muda wote.
By the way, nataka pia nikusifie CHibonge ni bonge moja la ngoma mazee. Lakini ambacho nilimwambia Marioo na nadhani ndio ambacho kinatokea, nilimwambia ABBAH aliamua kuiachia CHibonge wakati wewe umeachia Inatosha, na kwa jicho langu mimi nilikuwa nahisi CHibonge itapenya sana kuliko Inatosha kwa sababu ni club banger, na hichi ndio ambacho kimetokea. Hiki mlikiona kabla?
Yeah, tulikiona pia. Ndio maana nakwambia hii pia ilikuwa ni buffet. Kuna wengine wanapenda kusikiza muziki ya taratibu. Kuna wengine atasikia muziki kwa sababu mwingine atakuwa zake bar, atapenda kusikia CHibonge, atakuwa zake club, atapenda kusikia CHibonge. Mwingine atakuwa zake nyumbani amechill, ana feelings, atapenda kusikia Inatosha. So mimi nadhani tulitengeneza hivyo pia ni kwa sababu ya kujaribu kuchukua kuwapa kwa feed mashabiki zetu katika njia tofauti tofauti. Mwenye kupenda hichi atachukua, mwenye kupenda hichi atachukua. Lakini lengo ni kutoa vitu vizuri, kumpatia mtu kile kitu ambacho anategemea kusikiza. Yes.
CHibonge imeonekana kupenya sana kuliko Inatosha. Haiwasumbui kwenye management?
No, no, kwa sababu hivi vyote ni vitu vyetu. Hivi vyote ni vitu vyetu. CHibonge ni ngoma yetu. Inatosha ni ngoma yetu. Tofauti yake tu kwamba ile ni ngoma ya Marioo, hii ya ABBAH, lakini ni vyote ni vitu vyetu.
Kwa sababu imetoka sehemu moja. So hii kuwa kubwa zaidi au hii kuwa ndogo zaidi ni matokeo ambayo pia sisi tuliyategemea. Pengine tunaweza tulisema itakuwa CHibonge hivyo, lakini ingekuwa inatosha, singekuwa pia mbaya. Kwa hiyo yote ni matokeo ambayo ni lazima yakubaliwe. Yes.
Chochote ambacho mimi sijakuuliza na ulitamani kushare na Watanzania?
Na nashukuru tu kwa sababu wamekuwa wakitupa support since day one. Wamekuwa wakitupa sana motisha katika vitu ambavyo tumekuwa tukifanya kila siku. Kwa hiyo kitu ambacho naweza kuambia, CHibonge video is already, nadhani very soon kutokea leo inaweza ikatoka pia. Kwa hiyo wategemee huu mwendelezo wa kazi upo bro. Tutasikiza kazi mpya kila siku, mpya kubwa za mwaka tutatoa. Nadhani yeah, hicho ndio kitu ambacho naweza kusema.
Kama alokushauri uende gym mwanangu, da bonge moja la ushauri. Yani mwili nyumba. Asante sana kwa time yako.
Nashukuru sana bro.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.